Kichwa mviringo alitaka nisiende Marekani kabisa, ni maneno ya Baba Levo ambapo ameweza kufunguka mazito ambayo alitokea kati yake na Mwijaku. Kwa mjibu wa Baba Levo, ambapo aliweza kumbatiza jina la kichwa mviringo Mwijaku Baba Levo kupitia kikao alichokifanya na waandishi wa habari kwenye makao makuu ya Seven Media, aliweza kumtuhumu Mwijaku kwa madai ya kwamba amekuwa akisuka mipango mibaya dhidi yake ili tu kumzibia riziki na kukwamisha safari yake ya kwenda Marekani. Kwa mjibu wa Baba Levo anadai kwamba Mwijaku aliweza kusuka mipango ili asiweze kwenda Marekani. Kumbuka kwamba wawili hao waliweza kufanya kazi pamoja na makampuni tofauti tofauti, lakini kwa mujibu wa Baba Levo anadai kwamba yeye saa hizi akikuta kwenye kampuni lolote kuna jina la Mwijaku, basi yeye anajiondoa kwenye hiyo kampuni na kwa kuwa hawezi kufanya kazi na Mwijaku. Kwa mujibu wa Baba Levo anadai kwamba yeye ndio aliweza kumfundisha kazi na kuweza kumtafutia chaneli ili aweze kupata ubalozi wa makampuni tofauti tofauti, lakini alichokifanya Mwijaku ni kuweza kumzibia riziki na kwenda kumharibia kwenye haya makampuni, na hata safari ya kwenda Marekani basi itakiwa uende wote, lakini alimzibia riziki. Lakini kwa bahati nzuri naye ameweza kufanikiwa kwenda Marekani na ataenda huko na atarudi hapa Tanzania. Endelea kufuatilia.